Vijiweni hatari nyie. Nyie. He. Kwenye kijiji cha Simba sijui. Ile sehemu kuna jamaa mmoja sio Ansari yule jamaa anapita mitaani. Anapita mtaani jamaa anatangaza, ananisema mimi mitaani. Mtaani, sio kwenye vijiwe. Mtaani. Mtaani. Ananisema. Yule mtoto kasomeshwa jamani, msimfuate yule. Msiende kwenye madhara. Na nyinyi wakina baba msiwaambie wake zenu waende kule. Mtoto kasomeshwa tu yule, kasomeshwa. Sasa mtu atatoaje mawaidha hali ya kuwa hajasoma? Wewe vipi wewe? Sasa maajabu. Mtu ukimwona mtoto anatoa mawaidha ujue ya kwamba huyu mtoto amesoma. Na anasoma. Bwana. Na mchezo ni. So kuna wazazi wanakuja na mtoto, huyu mtoto sharifu anatoa vizuri mtoto. Mtoto sharifu huyu anatoa mawaidha. Hatari huyu. Huyu asomeshwe huyu. Asomeshwi. Kati mnamsomesha kule, mmemsomesha ndani. Hapo mnasema hajasomeshwa huyu mtoto. Hajasomeshwa. Huyu anajua mawaidha hatari yule. Na ndio maana siku nyingine Allah huwaga anawadhalilisha wale watu. Allah saa nyingine anawadhalilishaga jamaa wale. Mtoto hajasomeshwa, mtoto hajasomeshwa. Kama hajasoma kwa nini? Sasa angekuwa hajasoma eti mtoto huyu anaotaga usiku, analala, anaota aya. Anashushiwa. Malaika anamshushia. We vipi wewe? Anayeshushiwa wahi ni mtume. Ukimwona mtu anashushiwa wahi ujue ni mtume. Lakini sio mtume sasa. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Na yeye ndio kishakufa hivyo. Kishakufa. Na mtume anasema la nabiyya baada, hakuna nabii baada yangu mimi. Na anayeshushiwa wahi ni mitume.